Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Buraida radhiyallahu anhu anasema, jaat fatatu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuja msichana kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqalat, akasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, inna abi zawajani ibnu akhi, kwa hakika babangu ameniozesha mimi mtoto wa ndugu yake, liyarfau bihi khasisatahu, ili yeye apate kuondoa lawama huko kwa ndugu zake, apate kuonekana bora yeye na hao ndugu zake. Fajaala al-amra ilaiha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tuambie basi wewe watakaje, tuivunje hii ndoa au iendelee hii ndoa? Qalat, akasema yule msichana, fa inni kad ajaztu ma sanaa abi, kwa hakika mimi nimeliridhia lile ambalo babangu amelifanya. Walakin aradtu an ta'lama an-nisa'u an laysa liabai min al-amri shay'un, bali mimi nimetaka wanawake wafahamu ya kwamba katika hili jambo la kuolewa baba zao hawana amri nalo. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi muhimu sana kwetu sisi wazazi. Tusiwaozeshe watoto wetu kwa kuwalazimisha, tusiwaozeshe watoto wetu kwa matamanio yetu na matakwa yetu. Huyu msichana alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, akamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi baba yangu ameniozesha mtoto wa ndugu yake tu kwa sababu yeye kule kwao aonekane bora, au kule kwao ajenge heshima, au vyovyote, yani kwa kuwaridhisha ndugu zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu msichana, amua wewe watakaje. Wataka tuivunje hii ndoa, tutaivunja sasa hivi. Wataka iendelee, uko tayari kuishi na huyu bwana, basi endelea. Yule msichana akasema, mimi nimeridhia, nitaendelea kuishi na huyu mume, lakini mimi nimefanya hivi kuja kwako, lengo langu ni kutaka wanawake wafahamu kwamba katika hili jambo la kuolewa wao hawana haki ya kulazimishwa na mababa zao. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wazazi wenye kuwakhiarisha watoto wetu, wala tusiwe wenye kuwalazimisha katika kuolewa kwao. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.